Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, ikiwa ni wakati mwingine na ni siku nyingine ambapo mpenzi mtazamaji tunazidi kukukaribisha zaidi katika chaneli yetu ambayo imekuwa ikikujuza juu ya matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea ndani ya nchi yetu, lakini pia hata nchi za nje. Na ninatumai pia mpenzi mtazamaji utakuwa ni mojawapo kati ya watu ambao wamekuwa wakinufaika zaidi juu ya matukio yetu. Utakuwa ni mojawapo kati ya watu ambao wamekuwa wakijifunza zaidi juu ya matukio yetu ambayo tumekuwa tukiachiria mara kwa mara katika chaneli yetu. Na siku hii ya leo mpenzi mtazamaji, nitakwenda kukujuza juu ya tukio ambalo limepata kutokea hivi karibuni, ambapo tukio hili mpenzi mtazamaji limepata kugusa watu wengi, limepata kugusa jamii nyingi za Kitanzania, lakini pia limepata kugusa Tanzania kwa ujumla, lakini pia hata nchi za nje. Na ninatumai pia nawe mpenzi mtazamaji yamkini ukaguswa na ukajifunza kitu fulani juu ya tukio hili. Tukio hili mpenzi mtazamaji ni tukio linalotokana na ajali ambayo imetokea hivi karibuni, ambapo ajali hii mpenzi mtazamaji limekuwa ni pigo kwa watu wengi zaidi, na hasa hasa zaidi kwa watu ambao wamepata kukumbwa zaidi juu ya tukio hili. Ajali hii mpenzi mtazamaji ni ajali ambayo imetokea huko mkoani Mtwara katika kijiji cha Mji Mwema, ambapo mpenzi mtazamaji ajali hii imetokea majira ya saa 2 za asubuhi. Na baada ya ajali hii mpenzi mtazamaji, kutokana na shuhuda mbalimbali ambazo watu walikuwa wakishuhudia, wanasimulia na kusema ya kwamba ajali hii mpenzi mtazamaji ni ajali inayohusisha basi aina ya school bus, ambapo basi hili lilikuwa likisafirisha wanafunzi kuwapeleka mashuleni, ambapo wakati basi hili lilipokuwa likitembea na wakati linapozidi kutembea na lilipofika katika eneo fulani linalojulikana kwa jina la Mji Mwema, ndipo ambapo gari hilo kwa bahati mbaya zaidi lilipofeli breki, na baada ya kufeli breki ndipo ambapo gari hili lilipoweza kujiachia na kwenda kutumbukia katika shimo au mtaro. Na baada ya ajali hii mpenzi mtazamaji, utabaini ya kwamba tafiti ambazo zimefanyika na jeshi la polisi imesadikika ya kwamba basi hili aina ya school bus ambalo linamilikiwa na King David imejulikana ya kwamba lilipakiza jumla ya abiria 29 akiwepo dereva pamoja na wanafunzi, ambapo baada ya ajali hii imesadikika ya kwamba jumla ya watu ambao wameweza kupoteza maisha ni watu zaidi ya 12 na majeruhi waliopatikana katika basi hilo ni majeruhi 18, ambapo mpenzi mtazamaji, katika majeruhi hawa imesadikika ya kwamba jumla ya majeruhi watano ni majeruhi ambao hali zao ni mbaya zaidi, kana kwamba wamepeleka katika chumba cha watu mahututi, yani ICU. Na mpenzi mtazamaji, baada ya ajali hii utabaini ya kwamba kuna jumla ya wanafunzi 8 ambapo wanafunzi hawa wameweza kupoteza maisha, na baada ya kupoteza maisha, kutokana na tafiti ambazo zimeweza kufanywa zaidi, ni kwamba jumla ya wanafunzi watano ni wanafunzi wa kiume, wanafunzi wa kike, na jumla ya wanafunzi watatu ni wanafunzi wa kiume, akiwepo na mama mmoja ambaye yeye aliomba rifti kana kwamba alikuwa akielekea mara fulani, akiwepo dereva pamoja na mwangalizi, ikiwa wote hao wameweza kuiaga dunia. Na baada ya tukio hili pia, mpenzi mtazamaji, ikiwepo mama ambaye ameweza kukumbwa na tukio hili kana kwamba ameweza kupotelewa na watoto wake, alikuwa akitoa shuhuda na kusema ya kwamba Yalikuwa ni majira ya asubuhi, majira ya saa 1 ndipo ambapo watoto wake wawili ambapo baada ya kujiandaa walienda kumuaga baba yake, lakini pia wakaenda kumuaga mama yake, na ndipo ambapo mama huyo alipoamua kuwachukua watoto wake hao na kuwapeleka katika gari hilo ambalo linalojulikana kwa jina la school bus. Lakini kwa muda mfupi baada ya nusu saa ndipo alipopokea taarifa ya kwamba basi hilo limeweza kupata ajali, lakini kwa bahati mbaya zaidi watoto wake wote wawili wameiaga dunia. Lakini pia mpenzi mtazamaji, utabaini ya kwamba sababu kubwa ambayo nayo pia imepelekea gari hili kuweza kupata ajali na kutumbukia katika shimo hilo, ina maana ya kwamba basi hilo linalojulikana kwa jina la school bus baada ya kufeli breki, ni kwamba eneo ambalo basi hilo lilifeli breki kulikuwa na mteremko mkali, na ndicho ambacho imekuwa ni sababu kubwa zaidi ambayo imepelekea watu zaidi ya 12 kuweza kuiaga dunia. Na utabaini ya kwamba pia mpenzi mtazamaji, kiongozi rais wa nchi yetu anayejulikana kwa jina la Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa pole kwa wafiwa wote, ndugu jamaa na marafiki, lakini pia ameweza kutoa pole kwa mkuu wa mkoa huko Mtwara anayejulikana kwa jina la Brigadier General, huku akinukuu na kusema ya kwamba amesikitishwa zaidi juu ya tukio hili, ameweza kuumizwa zaidi juu ya tukio hili, na Mwenyezi Mungu akapate kuwalaza mahala pema peponi watoto hao. Mpenzi mtazamaji, tukio hili ni tukio ambalo limeweza kuwagusa Watanzania wengi na limeweza kumgusa kila mmoja mmoja, na hasasa zaidi watu wa Mtwara, kwani hakuna hata mmoja ambaye alidhania ya kwamba tukio hili lingelipata kutokea. Na hivi ninavyoongea, mpenzi mtazamaji, baadhi ya wazazi ambao wameweza kupotelewa na watoto wao, wengineo wamekata tamaa, wengineo wamekata tamaa kwa namna moja ama nyingine, kwani tukio hili mpenzi mtazamaji lilikuwa ni tukio la kushtukiza, lilikuwa ni tukio ambalo ni la kushtukiza na limepata kumgusa kila mmoja mmoja na limepata kumuumiza kila mmoja mmoja kwa namna tofauti tofauti. Lakini pia mpenzi mtazamaji, ninatumai nawe pia utakuwa umeguswa na utakuwa umejifunza kitu fulani juu ya tukio hili ambalo limeweza kutokea huko mkoani Mtwara. Mwenyezi Mungu awalaze mahara pema peponi ndugu jamaa na marafiki ambao wameweza kuiaga dunia hiyo, lakini pia tunawapa pole wote ambao wameweza kuguswa zaidi juu ya tukio hili, wafiwa wote ambao wameweza kupotelewa watoto wao, ndugu zao. Mwenyezi Mungu azidi kuwatia nguvu zaidi na azidi kuwarehemu zaidi. Ninakusihi mpenzi mtazamaji ukomenti ya kwamba je, umejifunza nini ama pengine ungeshauri nini juu ya chaneli yetu ambayo imekuwa ikikujuza juu ya matukio mbalimbali. Na ninakusihi pia mpenzi mtazamaji usisahau kusubscribe kusudi kila notification ambazo tutakuwa tukiziachilia mara kwa mara uwe unazipata muda wowote. Asante mpenzi mtazamaji.